Fullshangwe TV, habari zaidi.
Najua mnamjua na anawajua vizuri sana. Ndio afisa biashara wilaya ya Kinondoni, naye atakuwepo. Kwa hiyo mengine haya viongozi wote wako hapa, na sisi tutafanya kazi peke yetu, tutafanya na viongozi wenu, kwa sababu kwa mfano ameshaondoka kule. Ndugu zangu, labda niseme machache. Kwanza tuko pamoja. Mheshimiwa mkuu wa wilaya mstaafu ambaye ni katibu mkuu wa chama Tanzania, Comrade Daniel Chongolo, wakati anaondoka yeye ndio mwenyekiti wa Machinga Mwenge na akaweka uongozi mwingine. Kutoka Kinondoni kwa hapa mingi kunatokea. Tukasema kwamba hapa hakutakuwa na yeye ndio mwenyekiti wa Machinga. Kwa maana hiyo mikoba hiyo kanikabidhi mimi mwenyekiti wa Machinga Mwenge. Maana mtu anabadilika kile kile kile. Na ndio maana nimekuja mimi mwenyewe leo hapa. Na mnakumbuka hapa ninyi mlishawekwa vizuri toka zamani. Hapa tuanzi upya. Hapa tunakuja kukumbushana. Maeneo mengine wilaya ya Kinondoni ndio tunaanza upya. Mwenge hatuanzi upya. Mkuu wa wilaya cheo ni kile kile, mwenyekiti wa Machinga ni mkuu wa wilaya Mwenge. Mimi nimekuja kuwakumbusha tu yale mliokubaliana mwenyekiti wa Machinga Mwenge. Tumeelewana ndugu zangu? Kila mtu anafahamu eneo lake. Rejea kwenye eneo. Na rejea kwenye eneo. Hapo vipi? Hapo vipi? Kurejea kwenye eneo lako. Kama kuna changamoto zingine tuko tayari kusikiliza. Tumeelewa ndugu zangu? Ndio maana kuna dawati liko hapa. Pale mbele mnafahamu kuna mradi unaendelea, si ndio? Ule mradi haujafikia mwisho. Anawadanganya umefikia mwisho, huyo sio mkweli, ni tapeli, ogopa matapeli. Mradi hatujakabidhi kama serikali pale. Na ndio maana mwenyekiti wa Machinga wakati huo alikuwa ana akili kweli kweli, na ndio maana akapanda cheo. Aliyaona haya mapema, akaweka ninyi vizuri mapema mapema kabisa. Sasa kama uliheshimu hongera sana, kama hukuheshimu leba satara molobo yetalaya. Lakini tutawasikiliza wote, kama ninyi wote ni wa kwetu, sisi ni wazazi. Ndio maana maeneo yote watembea na viongozi wenu hapa. Mtoto akikosea, mkono ukikosea au umeangukiwa na kinyesi ukati, unasafisha. Tumeelewa ndugu zangu? Mimi ni mlezi, naelewa watu wanapambana na maisha, najua. Lakini maelekezo ya mwenyekiti wa Machinga wakati huo ndio hayo hayo. Hapa Mwenge tunakumbushana tu, watu wazi upya. Rejea kwenye eneo lako. Dawati wanafanya nini? Watapita. Kama kuna changamoto zingine sizisemi, nazijua, tutazikuta huko huko. Sawa sawa ndugu zangu, najua mmesema hapa choo mashimo machache, si ndio? Tutaongeza ili pakae vizuri. Lazima miundombinu ikae sawa sawa. Wale ambao wako kule ulitolewa mwezi mmoja, wanafahamu warudi bila utaratibu, wanajua na wenyewe wanajua vizuri kabisa. Na kuna wengine kuja ofisini kwangu tukazungumza nao kama 8 hivi 9 10, wanajua waliniambia nini, na walikiri kabisa, mkuu, turudi huku sababu ya njaa zetu, lakini tulishapangwa huku vizuri. Kwa hiyo tunakumbushana tu. Na hiyo sababu mimi ni mwenyekiti mwenyewe hapa, mheshimiwa mwenyekiti, nimekuja kukumbusha tu. Siwezi kuwaacha watoto wangu, siwezi kuwaacha wanangu, ila changamoto zilizopo tutatatua kwa pamoja. Na maeneo ni rahisi, kasema kashazungumza mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwanza, usiweke biashara yako kwenye eneo la mtaro. Amezungumza hayo. Hapa utaratibu wake hataingilia hapa. Afisa biashara yuko hapa, itakaa sawa sawa. Lakini kwenye hifadhi ya barabara, kwenye mtaro, kwenye hifadhi ya barabara, hapana. Kwenye Kupita njia ya watembea kwa miguu tumesema hapana. Elezea vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mbele ya biashara ya mwenzako ana duka hapo, unaweka mbele. Taarifa mkuu amesema hapana. Sehemu ambapo kuna miundombinu ya umeme ni hatari kwako, taarifa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa inasema hapana. Kwa hiyo ni hapo tunarudia na ida watu tunaendelea kuwakumbusha kumbusha ili tukae sawa sawa. Sisi Kinondoni mpango wetu tumalize zoezi hili vizuri sana kwa uelewano. Kwa uelewano. Ndio maana tunakuja wao sisi wenyewe. Na ilianza tarehe 18 inakwenda mpaka tarehe 18. Kwamba wewe anza kuhamisha, kama uliko kule kioski anza kufanya nini? Kuhamisha. Kama uliko nini anza kuhamisha. Na nimesikia kuna tabia imeanza. Kuna watu wanaibia wenzao vioski. Yaani mtu anamuibia mwenzake kioski. Sasa kihamisha mapema kabla mwenzako hajakuibia. Maana tarehe 18 ndio mwisho kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nachohakikishia tuko pamoja. Na changamoto ndogo ndogo tutazifanyia kazi. Lakini kwa Mwenge hakuna jipya. Leo tumekuja kukumbushana yaliyofanywa wakati ule ndio hayo hayo. Rejea kwenye eneo lako yake. Tumeelewana ndugu zangu, mengine tutaendelea kuyafanyia kazi. Maeneo si ya Mbezi, Mbezi Beach pale Tangibovu kuna sehemu watakwenda, si pale Tegeta pale wanakwenda Tegeta Nyuki, kule Bunju B wanakwenda Bunju B pale stendi, na tumekubaliana pale Bunju B stendi pale magari yote ya Bagamoyo yaingie pale Bunju B pale, ili biashara iendelee kunoga pale vile. Magari yetu makubwa yanatoka kule nje, makubwa yale yapite pale yashushe, ili panoge pale Bunju B pale. Tumekubaliana hivyo kwa sababu lazima tuweke sehemu ambayo watu wanapita pita, na sisi kama serikali tutatangaza hayo maeneo, biashara iendelee kuwa kubwa. Mwenge oye! Mwenge oye! Huo ndio ujumbe ambao nimekuja nao. Nani tumemaliza wote sio? Naomba nimesahau. Hapana, hapa kuna mambo mengi. Sasa wewe usio tunajua. Mengine yote ni chini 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 chini. Nayajua. Lakini nafahamu kabisa sisi kama wazazi, na kama muona kwamba sasa hivi utaratibu ni huu, basi fata utaratibu. Fata utaratibu. Baada ya kusema ndugu zangu, tuko pamoja. Mtendaji wa mtaa atakuwepo, mtendaji wa kata atakuwepo, mwenyekiti wa mtaa atakuwepo, mwenyekiti wa mtaa kule pipi atakuwepo. Dawati letu nimewatambulisha lipo. Naomba tutoe ushirikiano, tutekeleze maelekezo haya vizuri, tufanye biashara vizuri kama ilivyokuwa hapa zamani. Dada zilikuwa zije hapa, tumesema zipite mpaka hapa ili panoge noge hivyo. Kwa hiyo tuendelee, yajao jamani yanafurahisha. Hem, tuende pamoja, tufurahi pamoja, tunatengeneza tu ustaarabu wa kufanya biashara. Ndio sisi tunasema hivyo hapa kwetu Kinondoni. Ustaarabu wa kufanya nini? Biashara.
Hiyo kwanza tukushukuru kwa hilo. Lakini pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye eneo hili na maeneo mengine kwenye nchi yetu, hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, tumekuwa na changamoto ya matajiri hawa wenzetu wenye maduka, lakini pia wamekuwa wakiwashinikiza shinikiza sana nyie katika jambo hili. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tekeleza wajibu wako kama serikali ilivyokuagiza. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote tunahitaji kupata riziki kama mtu mwingine yoyote katika hii dunia. Kwa hiyo wewe tekeleza yale ambayo umeelekezwa na serikali, tekeleza na yale ambayo sisi tunaendelea kukushauri, kwa sababu sisi ndio wenyewe, sisi ndio wahusika, sisi ndio waathirika katika jambo hili, lakini sisi ndio tutakuwa wanufaika katika jambo hili. Lakini la mwisho ambalo nataka niseme, hawa niliowataja, kwa sababu sasa hivi tunawataja taja sana, inawezekana ndio wametuponza hata tumefikia kwenye maeneo haya ambayo leo tunaanza kuhangaika na nyie. Wamekuwa wakikwepa sana kodi kupitia sie, na huu ndio umekuwa ugomvi wetu mkubwa 2000 kuanzia huko 2000 mpaka 2010 mpaka 2015 wametutumikisha sana hawa watu. Maana yake walikuwa wanatupa mali malikauli na kadhalika na kadhalika. Lakini marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahali pema, hayati John Pombe Magufuli akatuondoa kwenye hilo eneo. Leo wamachinga hao unaowaona wanaishi kwenye mazingira mazuri. Inawezekana hao unaowaona wengi tayari wana viwanja katika fursa hiyo, lakini hao unaowaona inawezekana wamepanga. Manake si hatujengi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunapanga matofali walau hata na sisi tujibanze kwenye maeneo mazuri kama binadamu wengine.
Tayari hawa wameanza kuona fursa hii ya serikali ya awamu ya 5 na awamu ya 6. Kwa hiyo wito wangu, wapo wenye maduka Mwenge wamepangisha maeneo, tunajua. Wapo wenye maduka Mwenge wanawatumikisha wamachinga wenzetu kwa manufaa yao. Tukuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yashughulikie haya. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na wamachinga hao watakupa ushirikiano ili jambo hili liishe kwa usalama salimini kabisa. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano, lakini na nyinyi muwe tayari kutoa ushirikiano kwetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.